Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo ni aje watu wangu. Leo nataka kutoa pole kwa Brother Ruge. At least kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba anaumwa. So tumwombee kaka yetu akae sawa. Ila kuna kitu ambacho pia sipendi. Kuna watu wengi ambao wanakaa kwenye mitandao wanamtukana, na ni miaka mingi imepita naona hivi vitu. Hao watu najikuta wengi wao, tuseme 99% ambao wanakaa wanatukana, hawajui kufanya naye kazi, hawamjui, hawajui chochote, hawako hata kwenye sanaa, ni mashabiki tu wanakaa wanatukana. Je, ina maana hicho, yani is there any meaning in that? Hakuna. Tukae kidogo tuwe na shukurani kwa sababu Ruge amecontribute sana kwenye sanaa yetu. Unaona? Ametupa kipaumbele wasanii wengi. Amecontribute directly ama indirectly kwenye maendeleo ya wasanii wengi. So kwa hiyo tuwe na shukurani kidogo. Na nyie mashabiki ambao mnakaa tu kushabikia vitu na mnakaa mnatukana, hiyo tabia mniache. Sio nzuri. Right now tumwombee brother yetu apoe kwa sababu ni aje watu wangu. Siku chache zilizopita ni post clip moja kuhusu Brother Ruge. Na leo nimepitia comments zenu. Wewe. Anyway, asanteni walioandika kwa busara na washukuruni sana, na wenye matusi pia na washukuruni. Unajua tumeumbwa tofauti, so kwa hiyo kila mtu ana haki ya kusema kila ambacho kinamfaa. Ila naombeni mnielewe. Niliposema kwamba tuwe na shukurani, sikumaanisha kwamba sitambui tofauti ambazo zipo kati ya baadhi ya wasanii wenzangu na Brother Ruge. Okay, ama Clouds FM. Swali langu ni kwamba hayo matusi yako ya mwaka baada ya mwaka bila utatuzi au kutoa suluhisho, unajenga ama unabomoa? Think about it. Kuna mtu alisema walioona mazuri wayaseme na walioona mabaya wayaseme pia. Asante sana Bwana Stefan 255.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.